Karibu kwenye habari za ulimwengu. Vita kati ya Marekani, Israeli na Iran imeingia katika hatua mpya baada ya mashambulizi ya anga kuripotiwa kufanyika ndani ya maeneo kadhaa ya Iran. Mashambulizi hayo yanadaiwa kulenga vituo vya kijeshi, maghala ya silaha pamoja na miundombinu inayohusishwa na programu za kijeshi za Iran. Taarifa kutoka kwa maafisa wa kijeshi wa Marekani zinaeleza kuwa operesheni hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa kuizuia Iran kuelekea kuimarisha uwezo wake wa kijeshi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Ndege za kivita pamoja na makombora ya masafa marefu zimeripotiwa kutumika katika mashambulizi hayo yaliyotekelezwa kwa ushirikiano kati ya Marekani na Israel. Kwa upande wake, serikali ya Iran imelaani vikali mashambulizi hayo ikisema kuwa ni uvamizi wa wazi dhidi ya mamlaka ya nchi hiyo. Viongozi wa Iran wameonya kuwa hatua hiyo haitapita bila majibu na wameapa kulipiza kisasi dhidi ya maslahi ya Marekani na washirika wake katika eneo la Mashariki ya Kati. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya kimataifa zinaeleza kuwa baadhi ya maeneo yaliyolengwa ni pamoja na vituo vya kijeshi vilivyo karibu na mji wa TEHRAN pamoja na maeneo mengine yanayodaiwa kuwa na vifaa vya kijeshi. Ingawa kiwango kamili cha uharibifu bado hakijathibitishwa, taarifa za awali zinaonyesha kuwa mashambulizi hayo yamesababisha taharuki kubwa nchini Iran. Hata hivyo, maafisa wa Israeli wamesisitiza kuwa operesheni hiyo inalenga kuzuia kile wanachokiita tishio la usalama wa taifa lao. Israeli imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kuwa haitaruhusu Iran kuimarisha uwezo wake wa kijeshi unaoweza kutishia usalama wa eneo hilo. Wakati huo huo, jumuiya ya kimataifa imeanza kutoa wito wa tahadhari, ikihofia kuwa mzozo huo unaweza kusababisha vita kubwa zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati, huku baadhi ya nchi zikianza kutoa wito wa tahadhari kwa raia wao waliopo katika maeneo yenye mvutano huo. Hali hii imeongeza hofu ya kuongezeka kwa vita kati ya mataifa hayo matatu, huku wachambuzi wa siasa za kimataifa wakionya kuwa endapo mashambulizi na majibu yataendelea, mgogoro huu unaweza kuathiri usalama na uchumi wa dunia kwa kiwango kikubwa. Kwa sasa macho ya dunia yanaelekezwa katika hatua zinazofuata kutoka pande zote tatu, huku kukiwa na hofu kwamba mzozo huu unaweza kugeuka kuwa vita kubwa zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni Vision TV.